E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu ameposti hapa picha mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram. Maoni ya watu bado ni yale yale, watu wanamwambia Zuchu hakuna haja ya kuficha ujauzito. Posti za Zuchu zimebadilika kabisa, na sasa hivi ni anavaa nguo kubwa kubwa tu. Ona hapa amejifunga vitenge na nini. Yoyote watu wanasema ni kwa sababu anaficha ujauzito ambao yuko nao. Watu wanasema Zuchu, umeolewa wewe, tena ndoa ya halali kabisa, wahi kujitesa kuficha ujauzito? Sio dhambi na wala hujaupata kwa kuzini. Kwamba bwana mtoto wa Kiislamu na nini. Ulikataa tangazo la pombe kwa sababu ya kuheshimu imani yako, alafu umebeba mimba, umebeba ujauzito hali ya kuwa hujaolewa. Kwa hivyo itakuwa kama ni aibu, lakini umeolewa, wai unaendelea kujitesa kuficha ficha tumbo lako. Naona bwana. So ya hapa Zuchu amekuja na kuandika kwamba mwanamke kanga bwana, hili vazi linanikumbusha wanawake wa kwetu Zanzibar, especially walioolewa. Ikifika mida ya jioni bwana anarudi, inavaliwa kanga mpya iliyofushwa udi yenye ujumbe unaoendana na siku hiyo. Basi pambe tu. Wanawake wa sasa hata nyumbani hatuna kanga. Hata nyumbani hatuna kanga. Haya, tuambie, ushawahi kumvalia bwanako kanga? Na wanaume zetu mseme hapo kwa komenti, mnapenda kuvaliwa kanga? Hatari kweli kweli. Yabo Ojo akaja akaweka emoji ya makopa kama yote. Huyo ni mama yake Priscilla, na Zuchu akamjibu kwa kumwekea emoji ya makopa pia. Watu hapo wanamwambia Queen Mother, Queen Mother, Queen Mother. Kama ambavyo Yabo Ojo anajulikana. Mrembo Zuchu, mimi nakupenda bule. Simba asinge ukuwahi basi ninge kupa mimba mimi. Huyu anasema binti wa kike wa pekee wa Malkia wa Taarabu Khadija Kopa. Anasema Zuchu hapana, huko kwa sasa hakuna anayevaa kanga mpya kufusha udi kumsubiri bwana. Yani udi giza laingia mtu anuka vumba la samaki na la kuchokonoa pweza. So hapa anasema kwamba alikuwa ni mambo ya zamani, asivyo mambo ya kanga ishapitwa na wakati. Khadija Kopa akasema pambe tu, pambe tu. Zuchu akacheka kweli kweli. Huyu anasema hamna cha pambe tu hapo. Huyu anasema roho mbaya tu, mbona uko hapa? Huyu anasema kwa wema tu, sio kwa ubaya. Naona kanga imegeuzwa nje ndani, ni vizuri waandaaji wakaweka umakini kukwepa makosa madogo madogo kama hayo, ila kila kitu naona kiko sawa. Hongera sana Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba da mama, mama I'm so happy, mama I'm so happy bwana. Eti mama I'm so happy, anaandika kwa Kiswahili kabisa, mama I'm so happy. Haya. Huyu anasema mshununu wangu, huyu ni Shamira Mshangama. Huyu anasema mke wangu mimi kutwa vichupi, anazurura nyumbani nyumba nzima na kichupi chake utafikiri Misi Zimbabwe. Zuchu mwenyewe akacheka kweli kweli. Huyu anasema da, nimecheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba ila wewe jamani, mimi sitaki bwana. Anasema umependeza sana Mrs. Nasibu, ila sijawahi kumvalia kwa upendo huo ulioandika hadi kufushwa na udi, bado sijafanya hivyo da Zuchu. Huyu anasema kama umefanikiwa kusoma komenti hii basi jua kuna baraka inakuja kwenye maisha yako. Mungu akupe neema na ufanikishe kila ndoto zako. Please follow me. Okay. Huyu akaja akasema hata mimi sijawahi kufanya hivyo. Huyu anasema njoo dukani kwangu, tandika zipo kibao kanga uvalie mme wako. Huyu anasema Kariakoo sasa hivi kwamba Kariakoo sasa hivi wanaigombania hiyo kanga. Zuchu akacheka kweli kweli. Huyu anasema kesho naenda kutafuta kanga kama yako Zuchu. Huyu anasema mara hii umempatia Zuchu sana, nimependra. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, kesho utasikia kanga ya Zuchu 45,000.
Huyu anasema Zuhura ni kipenzi cha wengi, kanga zitanunuliwa kwa wingi. Huyu anasema wao Zuchu ni mcuti sana, sichoke kumwangalia mara kwa mara mpaka bando langu linaishaga ise. Huyu anasema tafuta hela mwanangu. Huyu anasema sina shida ya pesa. Labda una shida na pesa wewe, njoo DM andika namba yako na jina lako la M-Pesa nikutumie. Huyu anasema walai kesho navaa hivi. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba vaa sema make sure hilo kanga utakalovaa linasema na usifu mtwangio au kwamba au kishitobe nimemisi nyoka wangu. Huyu anasema kwamba mimi wangu ananivaliaga pensi nyanya na shati. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje, hela ya kanga umempa au unalalamika tu? Huyu akaja akasema au sio baba, hilo nalo neno. Huyu akaja akasema tumefikiwa, bora uanze kuuza kanga tu Zuchu. Unasema hadi nimelia Zuhura wangu. Huyu anasema kuwa kama umefanikiwa kusoma komenti hii basi jua kuna baraka zina kuja kwenye maisha yako. Okay. Huyu anasema Zuhura Osman Sudi. Anasema Zuhura anaimba bwana, our queen Zuchu, naitafuta hii nyimbo audio makasipati kabisa. Wanasema alafu kuna ile suruali ya njiwa mabuga pale unaandika barua. Alafu kuna ile suruali ya njiwa mabuga pale unaandika barua, unaambiwa enzi hizo Zanzibar ilikuwa fashion, even my grandmother had that. Mwenyewe anakwambia alivaa walipoenda kumpokea Karume. Nimecheka sana isee. Huyu anasema kuwa anasemaje? Anasema tena nyingine tunazitandika katikati ya kitanda. Anasema nimenunua kanga sasa, mimi huwa naenda kuoga na bukta ya jezi. Anasema sina kanga, ila umenikumbusha mwaya.